Maneno ya Mungu kwenye kitabu cha pili cha Wafalme. Maneno ya Mungu kwenye kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 4, ukianzia na aya ile ya 22 hadi aya ya 24. Maneno ya Mungu yanasema, kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato? Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipo kuambia. Usinipunguzie mwendo nisipo kuambia. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wateule wa Mungu na watoto wa Mungu, kichwa cha somo kinasema usinipunguzie mwendo. Hebu mwambie jirani yako, mwambie usinipunguzie mwendo. Mwambie tena usinipunguzie mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari inaelezwa kwa habari ya mwanamke mmoja akitajwa kuwa ni mwanamke Mshunami. Mwanamke huyu alipata neema ya kupata ndoa, lakini alikuwa na upeo mkubwa sana ya kutambua watu. Miongoni mwa hiyo neema ilikuwa kwa kuwajua watumishi wa Mungu waliokatisha ama kupita katika mji wao, ikiwemo Elisha pamoja na Gehazi. Ukiisoma kuanzia aya ya kwanza utaelewa habari yote vizuri mpaka hiyo aya ya 24. Inaelezwa ya kwamba Elisha katika utumishi wake wa unabii, akiwa anapita katika ule mji, yule mama aliwajua hawa ni watumishi wa Mungu, akabeba jukumu la kuwashurutisha waingie nyumbani mwake wapate chakula. Neno hili kushurutisha kama kulazimisha fulani hivi, yaani kwamba upende usipende muingie nyumbani mwangu mule nini? Chakula. Watumishi walishurutishwa kweli kweli na mama, kila wakipita pale wanaambiwa hivyo. Ikalazimika sasa waanze kuingia kwenye ile nyumba kula chakula. Lakini yule mama aliendeleza ukarimu au aliendeleza upendo wake kwa watumishi. Safari ile haikuwa vile tu peke yake. Akaona sasa ni vema aunde jambo litakalowafanya watumishi wasiishie tu kula, walale pale pale nyumbani kwake. Sema amina. Mama akaanza kumwambia mume wake ndani, mume wangu, unaonaje watumishi hawa wanaokuja kwetu na kula na kuondoka, tukiwatengenezea chumba, ndani ya chumba tukaweka na kitanda, ndani ya chumba tukaweka na taa. Majibu ya baba anamwambia mama, sawa, tengeneza chumba, weka kitanda, weka na nini na hiyo taa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani hii scenario tupate kitu fulani hapo ndani, hasa kwa wale ambao wana neema ya ndoa. Sema amen. Hapa inawahusu wa baba.
Hii ndoa ukiangalia na ukiijaji mule ndani unagundua walikuwa na sauti moja, kwa maana walikuwa na lugha moja, walikuwa wanasikilizana. Nafasi ya mwanamke ilionekana kwa mwanaume na nafasi ya mwanaume ilionekana kwa mwanamke. Sema amina. Kwa nini nimesema hivyo kabla sijaendelea mbele? Ninaelewa kuna wamama wengi hawana nafasi kwa waume zao, hawasikilizwi. Mama basi sema amina. Kuna wamama wengine hapa hata muda wa kusikiliza na hata kama mkawa na mipango ya hela, mkawaza vizuri, ukipeleka tu anaishia kuguna. Yaani kwamba wazo lako halina nafasi kwake, analolitaka yeye ndiyo yeye. Amina. Lakini hii nyumba unagundua nafasi ya mama inapewa nafasi kwa baba. Baba anampa kibali, anamridhia, anamwambia sawa, umeona vema, tengeneza chumba, weka kitanda, weka na taa. Lakini wale watumishi wakiwa wanaendelea kula na kuendelea kulala pale ili waendelee na safari zao za huduma, walifika mahala, unajua yoyote unayemtendea jema, wengine wanasema wema ni akiba, sema amina. Watumishi wakati wanaendelea kula, faida ya msosi, faida ya kula na kushiba, wakawa wanajioji, wanasema sasa kula tunakula, kulala tunafanyaje? Tunalala. Tuwafanyie nini hawa? Tuwatendee jambo gani hawa? Ni kama ile ile ya Ibrahimu aliyewapokea malaika, akawaandalia ndama aliyenona, wakala wakashiba. Waliposhiba tu wanataka kuachilia baraka, wanataka na wao kuonyesha wema, matendo ya huruma wanataka kuyaonyesha. Huku nako inaibuka hiyo hiyo hoja, tuwafanyie nini hii nyumba? Wamekuwa wakarimu, wenye upendo, wanaojali watu, wanaotunza watu. Unajua, ukiona watu wanakukimbilia nyumbani kwako, elewa ndani yako umejawa na ukarimu, ndani yako umejawa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nyumba yako watu wanaona kama kituo cha polisi, hata wasogelei, hata hawaji, hata kuja kukaa kupiga stori na wewe, kwanza wewe baba na wewe mama, mwanze kujioji mna shida gani kwenye nyumba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyumba wakasema hebu tuwaite sasa. Wa kwanza kuitwa ni yule mama. Gehazi akaagizwa na Elisha, nenda kamuite yule mama. Mama akaitwa. Akasema mna changamoto gani? Mna shida gani? Wanasema mbona sisi hatuna shida yoyote. Kamuite na mume wako. Akaitwa na mume akaja pale. Wakaulizwa, wakasema hatuna shida kama maisha yanaenda, kwa sababu mama yule ni mjasiriamali na ukisoma historia yake ana hela za kutosha. Yaani maokoto yapo. Kule mtaani wanasema maokoto kama yote. Wakasema hatuna shida, kula tunakula tunavyovitaka kila kitu. Lakini wale watumishi wa Mungu wakagundua miongoni mwa changamoto walionayo kwenye maisha yao ni uzao. Na ngoja nikuambie, hakuna mwanadamu yoyote anayeishi chini ya jua asikutane na changamoto. Kila mmoja anayo changamoto. Hata kama ukamuona mtu ana fedha za kutosha, ana magorofa, ana magari, ana nini, lakini huyo kwenye maisha yake, hata kama ukamuona ana mtambi, lakini lazima awe na changamoto. Sema amina. Kuna yoyote hapa ambaye ana changamoto hapa? Wanafunzi hao wengine hapa wana changamoto, hawakuzoea kula maharage, walizoea kula ubwabwa nyumbani kwao. Wengine wana changamoto hapa, wazazi wao wana hela ya ada, wanawaza kuna kufukuzwa. Wengine wana hakuna sio kuwa na changamoto. Mwingine ana changamoto ya ndoa hapa, mwingine ana changamoto ya mapenzi, amevurugwa na mapenzi kweli kweli hapa. Hakuna ambaye hana changamoto, vyovyote utakavyokuwa hapa duniani, changamoto lazima. Wengine wana changamoto ya uzee, magonjwa ya uzeeni. Hata ukikaa ukimsikiliza kwenye changamoto hiyo, anawaza kufa kufa tu. Hata akipiga simu kwa watoto, nikifa, nikiondoka, mtajua wenyewe.
Moto. Manabii wa Bwana walijua changamoto iliyoko kwenye ile nyumba kwamba ni uzao. Walivyoambiwa vile tu wakasema ni kweli hatuna mtoto. Watumishi wa Mungu wakaachilia baraka, wakaachilia upako, wakaachilia maombi, wakamimina mafuta. Walipoachilia yale wakasema mwakani majira kama haya na mwezi kama wa leo na tarehe kama ya leo na siku kama ya leo mutapata mtoto. Wale wakasema na amina iwe kwetu. Na mimi niwaambie wote wenye changamoto, changamoto yako mwenye kuimaliza ni Baba wa mbinguni, sio mwanadamu. Changamoto yako mwenye kuiondoa ni Baba wa mbinguni, sio mwanadamu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, majira yale yale na siku ile ile na mwezi ule ule ambao manabii walitabiria ndiyo majira ambayo wanafika wanapokea mtoto. Lakini ndani ya kupokea mtoto haikumaanisha ya kwamba ndani ya mtoto au uzao waliopata wasikutane na changamoto. Kama kuna wazee wengine wana changamoto na vizazi au watoto waliowazaa. Ni sawa sana mwanamke mmoja alienda kwenye mkutano wa Yesu akagumia, akasema aheri ya we Yesu, tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Inawezekana nyuma hapo alikuwa anasema yani watoto wangu hao, yani hawaeleweki, hawasikii, hawaambiliki. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakumbuka miongoni mwa mtoto ambaye nilikuwa namsumbua mama kwa kipindi hicho, nilikuwa mimi namba moja. Manake ilifika wakati hata nguo anazichukua anatia kwenye kiroba, anaambia mbwa wewe tena kwa marehemu baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.